Uchumi wako mpya. Unajua nashangaaje? Nashangaa jamaa iko kwenye kaburi, eti kazikwa na akawekewa na udongo na mawe, lakini saa ambayo ilikusudiwa na alisema mwenyewe mpaka siku 3 tu mtaona nikitokea tena. Inashangaza kweli. Simama, njoo. Kaa sasa. Umeshaona. Kaa sasa. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninakataa uchawi unaoletwa kwangu unifanye kichaa.
Nakataa uchawi unaoletwa kwangu unifanye kichaa.
Naikataa leo kwa damu ya Yesu.
Naikataa kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kuna mama ambaye amekulogea pepo, ambaye alikuwa nesi zamani, ametupa mashetani kwako. Nesi.
Ni mama mkubwa. Ni dada yangu, ni dada yangu mimi.
Na sasa mbona ametumia huyu pepo?
Ni dada yangu huyo.
Wewe unajua hiyo story?
Hapana, sijui kabisa.
Hujui chochote?
Na huwa anapenda kung'ang'aniza sana kuja kwangu.
Nani aje kwako?
Huyo dada huyo nesi.
Anasema nije, nije, nije.
Akija huyu inakuwa hatari.
Ah, huyu anachanganyikiwa. Sema nakataa uchawi wa mama mkubwa, wa mama mkubwa.
Taa uchawi mama mkubwa, mama mkubwa, nakataa uchawi wa mariziki.
Nakataa uchawi wa mama Riziki, wa mama Riziki. Namuondoa kwenye uchawi wa wanawake, wa mwanamke kwa jina la Yesu. Simamisha. Hii ni nini mnamlogana mpaka mtu anavaa hivi? Msichana mrembo mnamloga mpaka anachakaa. Ongea. Hapana. Hebu sema nakataa. Uchawi wa mwanamke. Uchawi wa mwanamume. Mama, umesema dada yako ni nesi?
Ni dada yangu mimi, mtoto wa baba mkubwa amesha staafu.
Alikuwa nesi. Aisha staafu. Sasa kwa nini anatumia uchawi? Na mama Riziki, umewahi kumkosea nini mama Riziki?
Hata siku moja sijagombana naye.
Hujawahi kugombana na mtu anaitwa Mama Riziki?
Hapana, sijagombana naye.
Hujagombana naye? Hamjakopeshana hela?
Ndio.
Mlikopeshana hela?
Ndio.
Ilikuwa shilingi ngapi?
Mimi nilimkopa wakati watoto wanasoma sekondari, lakini nilimrudishia mimi zote.
Sasa mbona hiyo hela ndio inatumika kuwatoa hawa wasiweze kusoma?
Naomba nisaidie mtumishi. Nabii nisaidie.
Mnakaa kwenye kikundi moja? Mlikuwa kwenye vikundi?
Nilikuwa kwenye vikoba na yeye, Roho wa Mungu aliniambia toka huko, nikaacha.
Ukatoka.
Nikatoka.
Nani anauma meno upande wa kulia?
Ni mimi.
Ni wewe?
Ni mimi.
Umewahi kuniambia?
Ya chini na juu.
Ya chini Upande gani?
Na juu. Upande wa kulia huu.
Umewahi kuniambia?
Hapana.
Nimejuaje?
Wewe ni nabii.
Kuna pesa ilitumika, hiyo pesa imeenda kuharibu watoto wako. Iliporudishwa iliwekwa uchawi mara tatu, mwekundu, mweusi, mweupe.
Nisaidie nabii. Nisaidie nabii, mtoto wangu anateseka.
Na kwenye upande wako wa kulia unauma huku, kweli inauma kweli.
Chini na juu kote mpaka na vimbaga mavitu.
Inavimba kabisa huku.
Nisaidie nabii. Nisaidie.
Can I prophesy?
Prophesy. Mtoto wangu anateseka.
Katika Mungu alowapiki ramli wala sio mchawi. Anaenda kwa watu wenye uchawi.
Yaani ana wivu. Bwana namwambia mtu fanya hii, fanya hii. Nyie mnaishi wapi?
Tunaishi Sombetini baba.
Sombetini.
Ndio.
Nani anawaelekeza hapa?
Ndani baba mmoja anaabudu hapa akaniambia mbegu mpeleke mtoto kwa roho saba akakombolewa.
Kwa roho
saba na namba 7.
Afadhali hata amenitibua. Sasa ataanza kutabiri maana amenitibua sasa. Peleke mtoto kwa roho saba.
Namba 7.
Sawa, kwa namba 7.
Namba 7.
Peleka mtoto kwa roho saba akaombewe huko. Alafu anajua matatizo sugu, wanaambiana kweli wewe peleka tu kwa namba 7. Kama ni maombi ya kawaida, kama ni maombi. Lakini ikiwa imetimu, yani imekuwa nani? Sasa ni kwa
Yes.
Wewe ulizia tu kwa namba 7. Mara roho saba. Njoo. Njoo uone kwanza. Haya, nenda somesha watoto wako. Wewe dada, niangalie. Hepi nani hepi?
Hepi ni mtoto wa dada yangu.
Ni wa dada yako? Mama nisikia na mtoto anaitwa Hepi.
Ana.
Ana. Mtoto wa dada yako anaitwa Hepi. Elisa, Elisa. Elisa.
Elisa mpangaji wangu.
Elisa.
Ni mpangaji wangu huyu.
Ana mahusiano na John. John ni nani?
John ni mpangaji wa jirani yangu.
Elisa hapa ana mahusiano na John.
Huyu Elisa mtu wa Mwanza huko, sio Magu tu wapi, ni mpangaji wangu.
Na John ni Mnyaturu.
Ndio.
Ana mahusiano. Wakati naona kuna vitu fulani ambao watu wanafanya fanya. Kwani mnaombaga nyumbani?
Ne?
Mnaomba?
Huwa tunaomba sana ndio usiku kabla tujalala. Sana.
Mzee kwa kona naona roho ya mauti. Mzee wako bado?
Mzee amebaki, kuna mjukuu mdogo amebaki naye nyumbani.
Nani pressure sukari?
Mimi nina pressure.
Na mume wako?
Mume wangu pia ana pressure. Tulipohamia tu nakataa pressure, sukari, mauti kwangu, kwa mume wangu, watoto wangu.
Sema nakataa. Pressure, sukari, mauti, kwangu, kwa mume wangu, kwa watoto wangu, Baba anauma, mama anauma, watoto wote wanauma. Mapresha na masukari.
Tusaidie nabii. Tusaidie nabii, tumeteseka sana.
Imeshatoka hiyo.
Amina.
Kuanzia leo ni kiumbe kipya.
Amina.
Kuanzia leo ni kiumbe kipya. Kuanzia leo ni kiumbe kipya. Kuanzia leo ni kiumbe kipya. Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Dada, hebu kaa vizuri, kaa vizuri, umeshapona, kaa vizuri. Kaa vizuri. Kaa vizuri kabisa. Sema nimeshinda uchawi
Nimeshinda uchawi kwa mwanamke, kwa mwanaume, Hawataniweza.
kwa mwanamke, kwa mwanaume, hawataniweza. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nimefufuka.
Nimefufuka.
Mimi ni kiumbe kipya.
Kiumbe kipya.
Ya jana, ya juzi, ya wiki ile, mwezi ule, mwaka ule, yamekwisha.
Ya jana, ya juzi, ya wiki ile, mwezi ule, mwaka ule, Yamekwisha.
Amen.
Amen.
Mjaluo. Mjaluo. Ninapokuangalia katika ulimwengu wa roho na kuona unateseka, kitu Mungu ananionyesha ambaye alikuwa msaada, na ingekuwa msaada mume na simuoni, namuona kama hayupo, kama kafariki, kama I don't know.
Kafariki mwezi uliopita.
Kafariki mwezi uliopita.
Ndio.
Umewahi kuniambia?
Hapana.
Nimejuaje shida ulionayo kama una majonzi ya kufiwa?
Mungu amekuonyesha.
Leo mara ngapi kuja hapa? Leo ndio mara ya kwanza kukutana na mimi.
Ndio.
Okay. Naona umeonewa. Naona pepo ambaye alikuwa na pressure mambo ya sukari. Nilipoangalia adui akaachilia ambaye yuko mithili ya nyoka. Na wakati ule kulikuwa kuna makesi, makesi, makesi.
Ndio.
Ambayo imesababisha mpaka akatupiwa roho hiyo ambayo imekuja kumuua. Na Mungu ananionyesha tena hiyo spirit ambayo ilimuua mume wako iko ndani yako.
Ni kweli nabii.
Yesu ndiye unaona kama unakufa, yaani uelewi tena. Unaona kabisa uko hoi, karibia unakufa.
Ni kweli.
Can I prophesy somebody? Can I blow? Blow, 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 blow. Can I prophesy? Nataka nikuombee kwa upako huu wa ufufuo na mambo yako yote, kwa sababu kinachoua mambo yako ni roho ya mauti.
Sawa. Sawa.
Walimuua mume wako, naona kesi ambayo iliwahi kutokea, wakamloga. Naona mambo ya uchumi ilikuwa ni magumu sana.
Kweli.
Naona hiyo roho sasa, kinachoshangaza hiyo roho tayari iko ndani yako.
Kweli usiku silali, nakaa mpaka saa 7 za usiku. Mpaka nimwambie Mungu naomba usingizi. Kwa hiyo nikilala kidogo nikishtuka hapo asilali tena.
Ngoja nini?
Mtoto wangu wa kwanza naye alikufa ghafla.
Hoi. Naona mtoto wako wa kwanza hayupo, haionekani. Kana prophesy. Naweza kutabiria mtu hapa?
Tabiri, tabiri nabii.
Naweza kutabiria mtu hapa?
Tabiri nabii.
Umeteseka sana.
Ni kweli.
Leo hii unaposimama mbele ya mtumishi, namaliza shida zote za moyo, maana hiyo shida iko kwenye moyo.
Ni kweli. Amina. Amina.
Namaliza yote kabisa.
Amina.
Na ile malipizi ya roho za mauti kwenye familia hazitakufuatilia tena, na haitafuatilia watoto wako tena. Neema nani? Neema
Neema yupo Mwanza.
ni mtoto wako wangapi?
Ndio. Watatu.
Naona kitu kwenye tumbo, damu. Amefanya operation.
Hapana.
Naona kitu damu.
Kuna mwingine anaitwa Lili ndio anaumwa sana na tumbo, yuko Dar es Salaam.
Anauma lili.
Tumbo inamuuma.
Familia, angalia familia ya mama, napoangalia mume, watoto, mtoto wa kwanza, naona mtoto anaitwa Neema pia, naona damu kwenye tumbo. Huyu hapo mwingine anaitwa Lili. Hivyo hivyo. Familia, roho ya mauti inafuatilia. Usipokutana na nabii unaenda. Lakini leo wote ambao wako hai watakuwa hai. Kwa sababu leo Yesu anafufuka. Kashafufuka. Ameketi mkono wa kuume. Lazima na afufuke. Biashara yako ifufuke. Kazi yako ifufuke. Haya, fufuka. Masima. Power. Presha, sukari, mauti ishe. Mpaka kwa wale watoto. Haya, toka. Huyu ni mke mwenzako. Mmeolewa na mwanaume mmoja au ni tofauti?
Tofauti.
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 Oh my God. Sogeni hapa wote. Njoni hapa, mnateseka. Simama. Mume wako ndio mkubwa wa huyu? Mume wako ndio mkubwa?
Ndio.
Ndio kijana mkubwa?
Ndio.
Okay. Najua mnachohitaji. Mnapata. Kwanza uonevu uondoke, ambao mnaonewa. Mnaonewa. Na unaonewa kwa sababu ya hali yako, msimamo. Unaonewa kwa sababu wengine walishaolewa kabla yako, ukaolewa nyuma. Wengine wanachukia.
Ndio.
Wengine wanataka uondoke saa yoyote.
Ndio.
Na wewe hutaki, kwa sababu na wewe unasema umeolewa.
Ndio.
Naona mimba ambayo iliwahi kutoka. Ni ya nani?
Hapana.
Mimba ambayo iliwahi kutoka.
Hapana.
Na mke mwenzako.
Ya mke mwenzangu ndio ilitoka.
Naona mimba ambayo iliwahi kutoka ya mke mwenzako.
Ndio.
Naona shetani aligeuza, wengine wanasema hata wewe unasadikika kwamba huyu sio mzuri na atakuja kuvuruga. Wengine wanaongea kwa siri kwamba wewe kuna kitu ambayo ulikuja nayo na ndio maana yule mke mwenzako akatoa akaharibu mimba. Na wewe umebaki Sasa unahitaji mtoto, unahitaji mtoto, unahitaji mtoto.
Ndio.
Na huyo mtoto unahitaji, unahitaji mtoto, unahitaji mtoto, unahitaji mtoto. Wakati unaona unahitaji mtoto, wengine wanasema asipate mtoto, asipate mtoto.
Ndio.
Mnagombana nyewe wenyewe.
Ndio.
Hey! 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 Haya. Haya. Ng'oka. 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 Ng'oka mwachie huyo dada. Mwachie akapata mambo yake mazuri. Can I prophesy?
Pamoja.
Simuoni mume wako.
Tuko pamoja.
Kwa nini mko pamoja? Njoo msogeze hapa. Yaani wewe sioni tatizo lako kubwa ni hilo na linafanya ulie. Unapitia mazingira magumu sana kwa sababu hauna na jamaa amekuacha. Njoo. Pate neema angalau. Salome, unamjua Salome?
Hapana.
Mchawi mkubwa ambaye amesababisha huyu mwanamke kuondoka anaitwa Salome. Njoo. Anaitwa Salome. Ndiye amesababisha mambo haya.
Simfahamu.
Huwezi kujua mganga. Wewe umewahi kwenda kwa waganga wangapi? Sema ukweli.
Mmoja mmoja.
Alikuwa dawa gani?
Nilikuwa nafanya kazi kazini, hela zikawa zinapotea, sielewi zinaenda wapi. Kila siku na
Huyo mganga alikuwa anaitwa nani?
sikumbuki jina lake.
Humjui?
Ndio.
Nenda kampigie simu mwambie mganga, unaitwa nani?
Sina namba zake na ni Morogoro.
Unaenda kwa mtu ambaye mimi namjua jina au humjui, muulize. Anaitwa Salome. Anaitwa Salome huyo bibi. Amekaa kwenye karibu na milima milima. Na ana mtoto wake mwalimu anaitwa Grace. Amejenga nyumba za kupangisha karibu na kama ziwa, kuna sehemu kama maji maji.
Sifahamu.
Morogoro. Kule Morogoro.
Sifahamu sana kwa sababu nimeondoka muda mrefu, siwakumbuki.
Wewe umetoka wapi?
Mimi ni mtu wa Mbale, lakini tulihamia Morogoro.
Wewe umehamia kutoka Morogoro Arusha.
Hapa nimekuja tu kutafuta maisha.
Ulikuja kutafuta maisha huko.
Ndio.
Lakini kwenu Morogoro.
Ndio.
Mganga uliwekea Morogoro?
Ndio.
Aha. Sawa. Sasa huyo mwanaume nikwambie tu kweli, hafai ovyo. Wote tunataka arudi. Ni ovyo.
Asante.
Anakazana arudi, arudi, arudi. Sawa? Tutakuombea arudi, lakini unajua uko na mtu mmoja ovyo. Ama kitu.
Saidie.
Wewe ni kwamba uko tu. Ni ovyo, hakujui hata chochote.
Ni kweli.
Hajui hata huyo mtoto. Yaani haelewi, ni ovyo, ameshalogoa kichwa kabisa.
Saidie.
Oh, njoo amekuletea balaa. Wewe fikiri mtu ametoroka anatafuta maisha. Okay, kwa hiyo nikuombea arudi.
Hapana. Ni mtoto wangu.
Unataka kulea mtoto.
Ndio.
Umepata kazi?
Hapana, bado sijaanza kutafuta, nalea mtoto bado mdogo.
Nani anakupa hela?
Kuna rafiki yangu ananisaidia.
Okay. Huyu ndiye amechukua nafasi.
Ndio.
Au unaogopa kuona nani? Siogope. Yaani kuna vitu ambavyo ni lazima tu utaviona. Can I prophesy? Nasema utaenda kuwa na nafasi katika jina la Yesu. Adui wako, adui wako, adui wako. Natamka neno moja na kumparalyzisha. Na natamka paralyze. Angalia, natamka mpaka ya tatu. Napiga alafu adui anapigwa moja, mbili, tatu. Adui achia maisha yako. Achia. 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 Leave her. Leave her. Amekuwa magumu. Hana chochote. Anateseka. Leo, leo, leo. Shh, Wahudumu, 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 wahudumu. Angalia huko ndani, angalia huko ndani. Natupa hiyo nguvu, natupa nguvu. Makaburi ambayo ameshikilia maisha yenu leo unayabomoa. Utashangaa unatoka, utashangaa unapata kazi, utashangaa unapata hela, utashangaa unapata harusi. Endelea kuinua mkono, endelea kuinua mkono, endelea kuinua mkono. Oh, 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 oh.
Achilia Baba.
Nyosha mkono wako kwenye mkono wangu hapa. Wao ambao uko tayari, wao ambao uko tayari. Nguvu ya ufufuo. Fufua ndoa yake, fufua kazi yake, fufua uchumi wake. Wahudumu saidie. Maana unapopita tetemeko ni kubwa. Tetemeko ni ile ile. Itatetemesha. Adui wako atakuja kule pale alipo. Adui wako atakuja kule nyumbani. Adui wako atakuja kule mtaani. Hiyo nguvu ya ufufuo.
Yes.
Hey! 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 Wahudumu angalia, maana nguvu ni nzito. My God, nitarusha hiyo nguvu ita touch everybody.